Mtazamaji, sasa tucheze viwanjani. Makala ya sita ya mbio za KipKeino Classic ambayo yataandaliwa humu nchini tarehe 31 mwezi Mei katika uwanja wa Ulinzi Complex jijini Nairobi yatashuhudia jumla ya wanariadha 189 wakishiriki katika mashindano haya. Wanariadha tajika wa humu nchini kama vile Ferdinand Omanyala, Wiseman Were na Mary Moraa wataipeperusha bendera ya taifa katika mbio hizi, huku pia wanariadha wa haiba kutoka nchi za kigeni kama vile Jerome Blake wa Mujinga Kambundji pia wakitarajiwa kuonyesha umaarufu wao katika mashindano haya. Isitoshe, serikali ikiongozwa na Wizara ya Michezo imetenga shilingi milioni 300 kwa minajili ya mbio hizi, huku benki ya Absa pia ikiwekeza shilingi milioni 60.
I also want to confirm to Athletics Kenya and Kenyans in general that we have already committed to spend 300 million for this event, which we have already approved. And basically that is also to tell everybody that sporting activities are as serious as any other investment in our country.
We have already approved new rates for cash awards, specifically World Championship and Olympics. We have reviewed from the 750,000 that was being paid for a gold winner. It has gone up to 3 million.
We have a new crop of athletes that are coming up, and we would like to expose or to bring them on this particular area. And so we confirm that we have already over 200 top athletes that have been said, and those includes the new athletes from Kenya.
The KipKeino Classic is a celebration of our identity. It provides a global stage for athletes. I'm sure we all feel such immense pride when we see the Kenyan flag and the national anthem playing. It's a moment for us to brag, a moment for us to say, look at those Kenyans, look at us shining on the global stage.
Na mtazamaji, majina ya wale wanariadha wa